Mimi naitwa Shani Charles, ni mama wa Malki. Nimefurahi mpaka leo kuweza kuongea na nyinyi. Nina furaha sana kwa sababu baada ya kupata habari kwamba mwanangu amefanyiwa kitu kama hiki, mimi kama mama kwanza nilishindwa hadi kulia. Kabla sijafika nyumbani, kuna mfanyakazi wa jirani akaniambia mwanao yupo huku. Kwa hiyo nilipofika sikuweza kumuona mtu yoyote aliyokuwa pale. Yaani mimi nilifika tu nikamnyenyua moja kwa moja mpaka kwenye bodaboda. Wakati nipo kwenye bodaboda nikamuuliza mwanangu, usilale, usilale, amka uniambie nani amekufanyia hivi? Akanijibu dada, dada. Nikamwambia basi mwanangu utapona, tunaenda hospitali. Kwa hiyo sikutegemea kama mwanangu mpaka sasa hivi alivyofika na uwezo wa kula. Nawashukuru, mmejitahidi sana, Mungu awabariki. Wakati nafika hapa nilijua sitompata tena mwanangu kwa sababu kwa stage aliyokuwa nayo. Lakini nashukuru mpaka sasa tulivyofika ile usiku, madokta walikuwa wanahangaika sana kwa ajili ya mtoto wangu ili kuokoa uhai wa mtoto wangu. Yaani sijui hata niseme nini kwa sababu naona kila mtu kwanza anampenda mwanangu, madokta, yaani mtoto japo alikuwa amelala lakini wanamwambia pole, yani ni kama vile ambavyo mtu anamsikia, wana upendo sana. Madokta wamejitahidi, wamefanya operation yao vizuri. Na washukuru manesi wote wa ICU, yani wanampenda sana mwanangu na wamejitahidi sana kufanya mpaka hapo alipofika. Nafurahi pia, namshukuru sana Mama Samia kwa sababu bila yeye mimi nisingeweza, yani hata sijui ningefanyaje mpaka hapa nilipofika. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana, atawalipa pote mlipofanya. Yani inaniuma kwa sababu sikutarajia kumuona mwanangu akiwa kama hivi. Nashukuru. Asante.
Mimi naitwa Namala Mkopi, ni daktari bingwa wa watoto, pia niko hapa nahudumia watoto ambao wanaumwa mahututi. Tunazungumzia kwa siku ya leo kesi ambayo imetokea ya mtoto ambaye tumekuwa naye hapa kwa muda kidogo, mtoto ambaye amepata shida kubwa na shida ambayo imetokea katika jamii yetu. Kwa kweli mimi kama daktari wa watoto linanisikitisha kuona kwamba bado kuna ukatili mkubwa sana unaoendelea kwa watoto. Mtoto tumemhudumia, alifika hapa, alikuwa almanusura apoteze uhai wake, aliweza kushambuliwa kwenye koo lake la hewa, lakini pia shingoni kwa nyuma. Tulimhudumia tangu siku anafika pale kitengo cha dharura. Tulikuwa na wataalamu kutoka upande wa upasuaji wa pua na koo, wakasaidia pale kumhudumia mtoto, na baada ya pale mtoto akawa amelazwa hapa kwetu ICU, na hapa tumeendelea kumhudumia mtoto mpaka sasa hivi ametengemaa. Alipelekwa of course kufanyia operation ili kuweza kuunganisha koo lake la sauti, na hatimaye mtoto sasa hivi anaendelea vizuri, anaongea, anaweza kula, anatembea. Na hii yote ni shukrani kwa huduma kubwa sana iliyofanywa na madaktari wa upasuaji, manesi wa ICU pamoja na madaktari wa ICU, lakini bado mtoto ataendelea kupata huduma. Lakini sana sana ningeweza kutoa wito kwa jamii, kwa sababu sisi ndio tunakuwa na watoto majumbani, mitaani, kuweza kuangalia, kwa sababu watu wanaofanya ukatili wa namna hii hawatoki kokote, bali ni kwenye mitaa yetu huku huku, na ukatili kwa watoto kwa namna yoyote ile haukubaliki.